Rojana kata ribokorikandoko lekokokoriakande rabashanda mandorobosika rikarobosakatoria bakanta manta karabashanda rabako rikarabakando robosakatoria bakanta manta karabashanda rabasaka rikarabakando korikando roboko rabokorika sakata ramanda yando riamakanda rabasakata rozakatarianokosakataya.
Akakutana na Mungu mahali pale kwenye kijiji kilichokuwa kikiwaka moto lakini hakiteketei. Mahali pale alikuwepo Mungu.
Hebu jiachilie mbele za Bwana, hebu jiachilie mbele za Bwana, ukimwambia Bwana, niko mbele zako, ninaomba unihudumie. Mwambie Bwana, niko mbele zako. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa, ninaomba ukutane na mimi, ninaomba ukutane na mimi, ninaomba ukutane na haja zangu, ninaomba ukutane na haja zangu. Rekate paramando ando korianda rabasuka rikando robosakata rezakata rabakanda manda karabashanda rando korianda rabakanta rikapashanda rabakanda mando korianda rabosa rikarabakanda rabasaya manta karabashata rikarabasakata urabakata rabasakata manda karabashanda rikarabakanda rabasaya rekazakata rabakazaka. Bwana yuko hapa, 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 yuko tayari kukutana na wewe, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kuhudumia, yuko tayari kuhudumia, yuko tayari kuhudumia. Rikarabakandarabosa rezakataramanda yandarabakandarabasaya orababarakazanda yandokurakandarabasuka rikabazandarabakanda mandokoriandoroboko rezakatarabababa rikarabasakataramakanda mandakarabashandaraba yandoroboshandarabako. Usikubali kutoka hivi hivi, usikubali kutoka hivi, usikubali kutoka hivi hivi. Bwana yuko hapa kuhudumia. Bwana yuko hapa kutana na wewe. Bwana yuko hapa kutana na hitaji lako. Bwana yuko hapa kutana na shida yako. Bwana yuko hapa kutana na ugonjwa wako. Bwana yuko hapa kutana na ndoa yako. Bwana yuko hapa kutana na familia yako. Bwana yuko hapa kutana na afya yako, akutane na watoto wako, akutane na uchumi wako, akutane na maisha yako, akutane na biashara yako, akutane na kazi yako. Rako zandarabosa rikazakataya rukazekarebakanda rakazandarabosa ondakaramandarabasaya orakapakarakanta mandakarabashanda rikandarabakanta mandokoriandarabo rezakatarabakanta mandakarabashandarabo indarakarabakanta rezakatariando andorokozanda eketeriabakanta ikabazandarabo andorokozanda ikarakanta mandokoriandorobosika. Katika jina la Yesu, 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 Mwokozi wa utukufu, Mfalme wa utukufu, Yesu utukufu, wewe utawale hapa, wewe utawale hapa, wewe ukutane na mahitaji ya kila mmoja, na uhitaji wa kila mmoja, na uhitaji wa kila mmoja, na uhitaji wa kila mmoja, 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 katika jina la Yesu. Rikarabashakatarabakasata rakazanda mandakarabashanta rikarabakandarabasatakata rezakatoriabakandarabasi karabasakatarakandarabasika rekabazandarabakandarabasoya urabakandere yandorokoshanda rabakandarabapo rekabazanda koriabakanta mantakarabashandarabako rekabazanda koriabakanta randorokozanda rakandarabasaya rezakatarabakasakata rekabasakatoriabakanta katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi.
Asante mwaminifu, asante mtakatifu, asante Mungu leo, asante Mungu mkuu.
Arababasiandarabaka. Arabashakata.
Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru mfalme wa ajabu, ninakushukuru mtakatifu. Utukuzwe wewe Bwana, utukuzwe wewe Jehova, utukuzwe wewe mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakutukuza na kuinua Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Mwokozi, asante hata kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Tunakushukuru kwa sababu Mfalme uko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Katika jina la Yesu tuhudumie Bwana, uhudumie watu wako mfalme ajabu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Naweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi kabisa ya shangwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu. Somo letu la leo linaitwa Karama za Roho Mtakatifu. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza habari za Roho Mtakatifu. Tulijifunza kwa habari ya kazi za Roho Mtakatifu ambayo tulikuwa na session mbili. Tunamshukuru Mungu kwamba tulijifunza pale kazi 10 za Roho Mtakatifu na tulizimaliza. Na kwenye lile somo nilizungumza mambo kadhaa ya muhimu kule mwanzoni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niliweza kumfunua Roho Mtakatifu kwa neema ile ambayo nilikuwa nayo kwa wakati huo. Sasa leo nataka nizungumze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Karama za Roho Mtakatifu. Na tutakapokuwa tunazungumza tutakuwa tunashughulika sana na hiki kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 12, tutaanzia pale mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, nilisema tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu tunazungumza habari ya nafsi ya tatu ya uungu. Kwa maana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini bado Mungu ni mmoja. Haleluya. Kwa hii kusema nafsi ya tatu ni lugha tu ya kibinadamu ambayo sisi tukizungumza tunaweza angalau tukaelewa, lakini anabaki kwa Mungu mmoja. Sasa huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anamtawala huyu mtu. Haleluya. Anamtawala, anamuongoza. Sio tu anamtawala na kumuongoza, huyu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, kuna tuitumie neno zawadi, huwa anaziacha ndani ya mtu. Haleluya. Yaani kuna utofauti wa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na ambaye ana Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakuja navyo, yule mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anavikosa. Anavikosa. Kwa hiyo sasa, ili uwe navyo hivi vitu ambavyo nimeviita karama za Roho Mtakatifu, lazima uwe na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima. Na mambo haya ni ya muhimu. Sasa turudi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari ule, hii Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa nini hataki tukose kufahamu?
Ni kwa sababu ya umuhimu wake. Haleluya. Moja ya mambo ya muhimu ambayo yatasababisha wewe uwe na karama za Roho Mtakatifu na utembee na kutumika kwa karama za Roho Mtakatifu ni ufahamu wako. Ni ufahamu wako. Yaani kuna mtu ana Roho Mtakatifu lakini Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu amekosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Roho Mtakatifu hakulazimishi. Hakulazimishi, halazimishi mtu. Je, unao ufahamu? Ninalipenda andiko moja linasema hivi, mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Si ndio? Yaani yeye ndio bosi wa mambo yote. Ndio bosi wa mambo yote. Lakini kwa sababu tu ni nini? Ni mtoto. Haleluya. Haleluya. Hii ya kusema mtoto au mrithi akiwa mtoto, moja inatuonyesha uhalisia kwamba kweli mrithi akiwa mtoto zile mali zote ambazo alipaswa kuzirithi zinakuwa kwake, lakini anakuwa hana mamlaka nazo. Si tunaelewa? Yaani anaweza akasema kama ni mtoto, wanasema hizi ni mali za mtoto fulani, lakini kuna mtu anafanyaje? Anazisimamia. Si ndio? Vivyo hivyo kwenye mambo ya rohoni. Kwenye mambo ya rohoni, kama kitu haukifahamu ambacho ulipaswa kukifahamu, unakuwa kama mtoto. Kama kuna jambo ambalo ulipaswa ulifahamu lakini haulifahamu, hilo jambo halitakusaidia. Kama vile ambavyo mali hazitamsaidia mtoto akiwa mtoto, yule mrithi akiwa mtoto hazitamsaidia, na yeye ataishi kama mtumwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukawa unanena kwa lugha vizuri kabisa, lakini kuna vitu havifanyi kazi ndani yako kwa sababu umekosa ufahamu. Na maandiko anasema watu wangu waangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo wewe unaangamia kwa sababu tu umekosa maarifa. Yaani unayo silaha lakini huitumii kwa sababu hujui kuitumia. Kwa hiyo Paulo anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu ufahamu, mtumishi wa Mungu. Mstari wa pili anasema, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwamba uko utofauti, watumishi wa Mungu, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na yule ambaye ana Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kama hauna Roho Mtakatifu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kusema. Haleluya. Unaweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi ambayo tulizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ni kwamba yeye ni kama anatuwezesha kwa yale mambo ambayo sisi hatuwezi, yeye Roho Mtakatifu anatupa kuweza. Sasa huku mbele anaelezea kwamba basi pana tofauti za karama, lakini Roho ni mmoja. Pana tofauti za huduma, Bwana ni mmoja. Pana utendaji, na tofauti za utendaji, lakini Mungu ni mmoja. Kwa karama ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa kufaidiana. Hili neno ni muhimu sana kwa sababu kuna watu akiwa na karama fulani anaona imetenda kazi, anaanza kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine, anajaa kiburi. Sio sahihi. Sio sahihi.
Kwa sababu umepewa hiyo kwa ajili ya kufaidia watu wengine, kwa ajili ya kusaidia kanisa la Bwana, kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu itendeke. Kwa hiyo ukiwa na karama fulani unaona inatenda kazi kwako kwa wakati fulani, ndio unapaswa kuwa mnyenyekevu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unapaswa kunyenyekea sana. Yaani mtu fulani akijua kabisa mimi ninaweza kufanya hiki, yaani mtakoma, mtajuta. Kwa nini? Kwa sababu amejua kitu fulani anaweza kufanya, tena ndo akiwa peke yake. Naambia mtamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utumishi hauko hivyo. Ukipewa kitu ndio unajua mnyenyekevu zaidi. Hata ukiona wewe unaweza kuhubiri kuliko watu wengine, usitake mpaka tukutafute ndio ukahubiri. Nenda ujilete mwenyewe uhubiri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukigundua kwamba unayo karama fulani, ndio inakupasa uwe mnyenyekevu zaidi ili uweze kuwafaidia zaidi watu wengine. Na mwingine anadiriki kusema, yaani mimi nisipokuwepo kitu fulani hakitafanyika. Anakuambia Mungu atainua hata mawe yafanye hiyo kazi. Mungu atamuinua mtu ambaye hukuwahi kumfikiria afanye hiyo kazi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukigundua kwamba kuna kipawa fulani Mungu amekupa, kuna huduma fulani Mungu amekupa, kuna neema fulani Mungu amekupa ambayo yamkini hakuna mwingine aliyepewa, sio nafasi ya kujivuna nayo. Ni wakati mzuri wa kunyenyekea kwa Bwana. Asante kwa kupiga makofi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inatupasa ndio tunyenyekee zaidi. Tunyenyekee zaidi. Mwingine sio hapa lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hapa. Mahali fulani alikuwa anaweza kufanya kuliko wengine. Akasema hebu ngoja, ngoja nisiende nione wanafanyaje. Leo nina uhakika wanaaibika. Sasa Mungu sio wa hivyo. Haleluya. Sio wa hivyo. Mungu akainua mtu hawajawahi hata kumfikiria kwamba anaweza kufanya kile ambacho alikuwa anaenda kufanya. Bwana alijitukuza mwenyewe kabisa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hivi tulivyopewa, tumepewa kwa ajili ya kufaidiana. Kama mimi ninaweza kufanya hiki, na huyu mwingine anaweza kufanya hiki, na mwingine anaweza kufanya hiki, na mwingine anaweza kufanya kingine, ndio kazi ya Bwana inavyotendeka. Yaani kama wajenzi, kuna mtu anaweza kujenga tofali, yaani yeye kazi yake ni tofali tu, amemaliza. Si ndio? Mwingine kazi yake ni kupaua juu, amemaliza. Mwingine ni kufanya finishing, si ndio? Amemaliza. Yaani atafanya skimming, atapaka rangi, ataweka urembo, atafanyaje, amemaliza. Mwingine anakuja kutengeneza vya ndani, si sofa, si vinini vinini, amemaliza. Unakuta nyumba imependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo utumishi unavyotutaka. Kwa hiyo Mungu akikupa huduma fulani, Mungu akikupa karama fulani, natenda kazi sana kwako, wewe uitumie kwa ajili ya kufaidiana na watu wengine. Sasa nataka nipite kwenye hizi karama, nikuombe unisaidie tuziandike kwanza kwa kuzitaja. Mimi nikieleza nitaeleza kwa makundi, kwa sitazipanga vile zilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ziko karama tisa. Ziko karama tisa za Roho Mtakatifu. Ya kwanza ni neno la hekima. Neno la hekima. Neno la hekima. Ya pili neno la maarifa. Kwa ya kwanza neno la hekima. Ya pili neno la maarifa. Ya tatu imani. Ya tatu imani. Ya nne uponyaji. Ya nne uponyaji.
Ya tano miujiza. Ya sita unabii. Ya saba, au naenda haraka? Tumefika ya ngapi? Tunaenda ya saba, si ndio? Kupambanua roho. Ya saba hiyo, kupambanua roho. Ya nane kutafsiri. Zamani, ya nane aina za lugha. Ya nane aina za lugha. Na ya tisa kutafsiri lugha. Tumefanikiwa kuandika zote. Ya nane aina za lugha. Ya tisa kutafsiri lugha. Ya saba kupambanua roho. Ya sita unabii. Ya tano miujiza. Ya nne uponyaji. Ya tatu imani. Ya pili neno la maarifa. Na ya kwanza neno la hekima. Wote tumeandika yote kabisa. Amen. Sasa hizi karama tisa za Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kurahisisha kumbukumbu na kuelewa, tunazigawanya kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa karama za maarifa na ufahamu. Karama za maarifa na ufahamu. Karama za maarifa na ufahamu. Ambapo hapo tuna karama tatu. Hapo tunazo karama tatu. Tuna neno la hekima, tuna neno la maarifa, tuna kupambanua roho. Tumeziona, si ndio? Neno la hekima, neno la maarifa, kupambanua roho. Kwa hizo tatu zinaangukia kwenye kundi la karama za maarifa na ufahamu. Kwa hiyo zenyewe zinahusika sana na maarifa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nielezee moja baada ya nyingine kwenye hizo tatu. Hilo kundi la kwanza. Tunaposema neno la hekima, neno la hekima. Somo hili wale ambao walikuwepo Jumatano nilizungumza hizi habari. Nilizungumza kwa kidogo, kwa ufupi kidogo, lakini leo nataka nizungumze tena, nimepata huo msukumo wa kuzungumza tena. Neno la hekima. Haleluya. Karama ya neno la hekima ni karama ambayo inampa mtu ufunuo wa namna ya kutatua changamoto au tatizo lililopo. Kwa mtu anapata ufunuo, anapata hekima, anapata mawazo, anapata maneno ambayo yatamsaidia kutatua tatizo lililopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au changamoto iliyopo. Changamoto tunazo kila siku, matatizo tunayo kila siku. Hii karama inakusaidia au inamsaidia mtumishi wa Mungu kupambana na hizo changamoto zilizopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale watu wanaitwa washauri, simewahi kuwasikia eh? Si ndio? Moja ya karama ambayo ni ya muhimu awe nayo, neno la hekima. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mtu unapomshauri, unajua mtu anakueleza jambo lake, anakueleza changamoto yake, unatakiwa uwe na neno la kumsaidia ili atoke kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo hii neno la hekima linakuja kujibu swali fulani lililopo, kujibu changamoto fulani iliyopo. Neno la hekima. Haleluya.
Si unakuta, sijui hata wewe imewahi kutokea, unakuta mtu amekuja kwako labda ameumizwa au jambo fulani limemsumbua au ametatizwa, lakini hata wewe kibinadamu nawaza hivi namsaidiaje? Ghafla unakutana na neno ambalo ukizungumza naye yule mtu anapata faraja. Amekuja kwako analia, anarudi kwake na shangwe. Hiyo ndio neno la nini? La hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wakati fulani unatatizwa kwenye mambo fulani, nifanyeje, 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 linakuja neno fulani, fanya jambo hili. Hilo jambo, hiyo karama inaitwa neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe mfano. Mfano Mathayo 22 mstari wa 15 mpaka 22. Unaweza ukaandika Mathayo 22. Mathayo 22 mstari wa 15 mpaka 22. Ngoja nisome hapa. 22:15 mpaka 22. Neno la Bwana linasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno huyu Yesu huyu. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Unaona swali wanamuuliza Yesu, ni halali? Lakini huku mwanzo maandiko anasema walikuwa wameenda kumuuliza, sio wajifunze, sio wafahamu, ili wamtege wapate kumkamata. Haleluya. Sio kila swali unalouliza watu wanaoulizwa watu wanataka majibu. Mengine wanataka wakutege. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakutege ili wapate kukukamata. Kwa hiyo sasa lazima upate karama ya hekima ili uweze kujibu sawa sawa. Yesu kwa karama ya hekima anawajibu. Haleluya. Anawaambia, kwani hiyo sarafu? Sasa kwanza nipeni hiyo sarafu. Wanampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hii picha ni ya nani? Anasema hii picha hii ni ya Kaisari. Haleluya. Sasa anasema kama ni ya Kaisari, ya Kaisari mpeni Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ona anategua ule mtego. Maanake sasa wanashindwa tena kumkamata. Ni nini kinafanya kazi? Ni neno la hekima. Neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Yohana waliwahi kumuuliza, ani Yesu huyu alimuuliza, wakasema hivi, wewe mamlaka unayotumia inatoka wapi? Imetoka kwa Mungu au imetoka kwa wanadamu? Haleluya. Yote wanamuuliza sio wajue, wanamuuliza wamtege ili wapate kumkamata. Yesu akawajibu kwa kuwauliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nyie mnafikiri inatoka wapi? Wakawaza, tukisema inatoka kwa Mungu atatuuliza mbona hamkuamini, si ndio? Pia wakawaza, tukisema inatoka kwa wanadamu, wanafunzi wa Yohana watatupiga mawe. Wakasema sijui. Na yeye akasema kwa sababu nyie hamjanijibu na mimi siwajibu. Yote ni hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hali ambazo tunakutana nazo kwenye maisha, ili tutoke huko lazima tupate neno la hekima. Lazima karama ya neno la hekima ifanye kazi. Matatizo ni mengi, Changamoto ni nyingi, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa neno la hekima. Na neno la hekima ni la wakati huo tu, sio lile ulilojibu jana unajibu leo. Sawa? Sio lile ulilomjibu yule kule unamjibu na huyu mwingine, halitafaa. Ni neno la wakati. Ni neno linakuja kutibu jambo hilo tu, likishatibu kazi yake imeisha. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuja kutibu hali fulani tu. Nikimaliza basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hii karama ya neno la hekima. Lakini mfano mwingine unapatikana kwenye kitabu hiki cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 28. Wafalme wa Kwanza 3:16 mpaka 28. Hapo ni habari za Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman. Maandiko anasema hivi: walikuwako wamama wawili ambao walijifungua pamoja. Mama mmoja alikuwa amemlalia mtoto wake na yule mtoto akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoona mtoto wake amekufa ule usiku ule ule, akaamka, akambadilisha mtoto wake, akaenda kwa yule mama wa pili, akachukua yule mtoto mzima akamweka kwake, afu akachukua yule aliyekufa akampeleka kwa yule mama. Sasa walipoamka asubuhi, yule mama ambaye amepewa mtoto amekufa akasema, huyu sio mtoto wangu. Haleluya. Sasa unajua watoto wadogo pia kuwatofautisha unajua ni ngumu. Kwamba labda tuwaangalie, wakati mwingine ni ngumu kuwatofautisha. Sasa wakapeleka kesi kwa mfalme, kila mmoja anang'ang'ania yule mtoto aliye mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepeleka kwa mfalme. Mfalme alipowasikiliza akapata neno la hekima. Akasema, nileteeni upanga. Huyu mtoto ambaye yuko hai tunamgawanya vipande viwili. Kwa hiyo kila mmoja ataenda na kipande kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule ambaye mtoto wake kweli ndio amekufa akashabikia hili jambo. Na kwenye kushabikia kwake akasema heri tukose wote. Sasa neno la hekima ambalo lilimjia mfalme likawa linamuonyesha kwamba huyu anayeshabikia mtoto wake amefariki. Kwa hiyo anataka na mwenzake afanyaje? Afariki. Kwa hiyo yule mtoto hakukatwa na upanga, akapewa yule mama mwingine ambaye ndio kweli mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona utata wa namna hiyo huwezi kutatua kwa akili zako za kuzaliwa. Hekima tunaizungumza hapa sio hekima ya kuzaliwa, ni hekima ambayo inakuja na Roho Mtakatifu. Yaani hii wenye hekima hawana hii hekima. Haleluya. Hii hekima inapita hekima zingine zote za kibinadamu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 6, nikuonyeshe kitu hapo, utofauti wa hekima hii na ile ya kibinadamu. Matendo ya Mitume sura ya 6, sura ya 6, samahani kidogo nione sikurekodi huu mstari, umekuja tu hapa. Matendo ya Mitume sura ya 6, sura hiyo ya 6, mstari wa 10, mstari wa 10. Lakini sikiliza hiyo. Okay, tuanzie 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hao waliokuwa wanajadiliana na Stefano ni wale watu mashuhuri, watu wanaoaminika, watu wenye hekima, watu wakubwa. Lakini 10 anasema, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Haleluya! Yaani hii hekima inayoletwa na Roho Mtakatifu yenyewe ni zaidi sana kuliko hekima ya ulimwengu, kuliko hekima ambayo tunaipata kwa kusoma, kuliko hekima ambayo tunaipata kwa uzoefu wa maisha. Yenyewe hii ikija lazima itibu hilo tatizo. Haleluya! Haina historia ya kushindwa. Yaani ikija lazima itibu hilo tatizo. Kwa changamoto tunazokutana nazo, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye mambo ya kiroho, iwe kwenye mambo tu ya kijamii, hii hekima inatibu changamoto zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende ya pili, twende ya pili. Neno la maarifa. Neno la maarifa. Neno la maarifa. Neno la maarifa ni ufunuo unaoletwa na Roho Mtakatifu ambao humpa mtu taarifa ya mambo asiyoyajua. Haleluya. Ni ufunuo unaoletwa na Roho Mtakatifu ambao humpa mtu taarifa ya mambo asiyoyajua. Ya mambo asiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha tunayoishi, mambo tunayoyajua ni sehemu ndogo kabisa ukilinganisha na mambo ambayo hatuyajui. Yaani kuna mambo mengi kabisa kabisa hatuyajui, hatuna ufahamu nayo. Lakini Roho Mtakatifu kwa karama hii ya neno la hekima anakufunulia mambo ambayo hauyajui na unayajua kana kwamba ulikuwepo. Haleluya. Yaani kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwake sio shida. Hata kama amezaliwa mwaka 2000 akakufunulia mambo ya mwaka 1900 na ngapi huko, atakujulisha tu kama yana umuhimu, kama yanakupa sababu fulani, kama yanajibu changamoto fulani, atakujulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo yametendeka we haupo, Roho Mtakatifu anaweza kukujulisha. Mambo yaliyotendeka gizani, Roho Mtakatifu anaweza kukujulisha kwa karama hii ya neno la maarifa. Kwa neno la maarifa, tumesema neno la hekima lenyewe linaleta suluhu kwenye changamoto fulani, si ndio? Neno la maarifa linaleta ujuzi, linaleta maarifa, linaleta taarifa fulani ambayo wewe ulikuwa huijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hata yale yaliyotendeka kwa siri, Mungu si anayajua. Mungu anaweza kuwafunulia watu wake. Mungu anaweza kuyaweka wazi. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana Yesu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wakati mwingine tukiwa tunahubiri hivi, mtu akisikia anaweza akafikiri tunamsema yeye. Au anaweza akafikiri tumesikia habari zake ndio tukaamua tufanyaje, tumseme. Lakini kinachofanya kazi nini? Neno la maarifa. Yaani ukisikia hiyo, mtumishi wa Mungu, itendee kazi, ifanyie kazi. Ukiweka shingo yako ngumu, maandiko yanasema itavunjika ghafla, hautapata nini? Haleluya.
Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo ukisikia tunahubiri habari zako na hujatuambia na hatujui, ni neno la nini? La maarifa tu. Maarifa tu, neno la maarifa tu. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akatumia mkutano akazungumza na wewe tu, akuonye tu, akutie nguvu tu, akuimarishe tu. Haleluya. Kwa hiyo ni neno la maarifa. Kwa hiyo mambo yale ambayo yalitendeka wewe huyajui, yalitendeka wewe haupo, wewe hauna maarifa nayo, Roho Mtakatifu anaweza kuleta hii karama ya maarifa na ikakufunulia mambo ambayo hauyajui. Sasa najiuliza, amejuaje? Roho Mtakatifu anajua. Daudi anasema niende wapi niukimbie uso wako? Nikisema niende mbinguni huko huko, nikisema kuzimu huko, nikisema nitaenda mbali huko nako huko, nikisema giza, nasema giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayajua yote. Sasa kama anayajua yeye, ni rahisi kuwafunulia watu wake. Ni rahisi kuleta hili neno la maarifa. Tuone mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Tuone mfano. Tuone mfano. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hatutasoma sasa, madam mimi nimesoma nitakupa habari zake. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ukianzia ile sura ya 4 kitabu cha Matendo ya Mitume kule mwishoni mwishoni, kinamalizia kwenye mazingira ambayo kanisa la kwanza lilifika mahali lilikuwa kitu kimoja. Hakuna aliyesema si naenda kula, hakuna aliyesema naenda kufanya biashara, hakuna aliyesema naenda kuangalia watoto wangu, si mke wangu, si mume wangu. Wote walikuwa kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyote maandiko yanasema walivyokuwa navyo vilikuwa ni vya nini? Vya shirika. Vilikuwa vya pamoja. Sasa Anania na Safira ambao ndio tunasoma habari zao kwenye sura ya 5, na wao walikuwa na uwanja ambao waliutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakaenda kuuza hilo eneo. Walipouza wakakubaliana, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kwa kuwa tumeuza kiasi hiki, hatupeleki kiasi chote, tunapeleka sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe ukikubaliana na Bwana, usipeleke sehemu, peleke kile ambacho umekubaliana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakakubaliana hivyo, wakaenda mbele ya Petro. Sasa ndio tunaona hiyo sura ya 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Haleluya. Haleluya. Yaani fungu moja amelizuia, fungu moja amelificha, alafu lililobakia ndio akapeleka kwa nani? Kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Petro hapa. Angalia Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja? Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Eti watumishi wa Bwana, ungekuwa wewe ungefanyaje? Au ndio ungemuuliza, kwani Petro umejuaje? Nani amekwambia? Uliniona wapi? Ungefanyaje? Wewe ungefanyaje? Eti Lois ungefanyaje bwana? Ehe, ungefanyaje?
Najiuliza tu yeye amejuaje?
Sawa, alafu unajua hili swali lilivyokaa, anasema hivi. Anasema hivi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia Kwa sehemu ya thamani ya kiwanja? Kumbuka huyu mtu hakuwepo wakati mnauza, si ni kweli? Hamkukubaliana kwamba kile kiwanja mtaleta shilingi ngapi, si ni kweli? Lakini ndio mmeleta, na mlichokileta mmeficha kingine. Lakini anauliza hii swali, kwa nini shetani amewajaza uongo kwamba mpaka mkazuia sehemu ya thamani yake? Haleluya! Amejuaje karama ya neno la maarifa? Roho Mtakatifu haoni shida kutufunulia mambo yale ambayo hatuyajui, mambo yale ya sirini haoni shida kutufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sisi tu kukaa kwenye nafasi yetu, ni sisi tu kukaa mahali ambapo tutamsikia Roho Mtakatifu akisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya muhimu tunapaswa kuyajua. Kuna mambo mengi sana ya muhimu mno tunapaswa kuyajua, na Roho Mtakatifu anayo. Ni sisi kukaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ameachilia karama hii ndani yako, unajua tu. Yaani mtu akija anakuja kama yaani amekuja peupe, yani ya jana ya juzi yanajulikana. Haleluya. Alichofanya jana, alichofanya juzi, alichofanya usiku, unajua. Sio tu aliyofanya, hata aliyowaza. Hebu soma hii hapa, Mathayo sura ya 9. Hata aliyowaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nafikiri kila anayecheka na kuwazia mazuri, kimekula kwako. Sura ya 9 kitabu cha Mathayo. Mathayo 9 mstari ule wa pili. Samahani. Ili andiko naona nilikosea kwenye kulinukuu. Okay, nini, asante. Mathayo sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 8. Lakini tusome tu hiyo. 2 mpaka 8. Maandiko yanasema, natazama akamleta mtu mwenye kupoza amelala kitandani. Na Yesu alipo imani yao aliwaambia yule mwenye kupoza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. 3 anasema, na tazama baadhi ya waandishi wakasema wapi? Nafsini mwao. Haleluya. Na tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, kwenye mioyo yao wakasema kimya kimya, wakawaza. Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu moyoni mwenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la hekima. Kumbe hata yale ambayo mtu anayawaza kwa karama hii ya neno la hekima, wewe unakuwa unayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani hapa Roho Mtakatifu akiachilia hii karama ya hekima, mtaona mwingine anawaza kwenda sokoni hapa, mwingine anawaza kwenda kupika, mwingine anawaza kwenda kula, mwingine sio anawaza kwenda kulala, mwingine sio anaenda kwenda kufua, mwingine sio anawaza kwenda wapi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anafunua hata mawazo ya mtu. Kwa hiyo watu waliwaza tu nafsini mwao, afu Yesu akauliza, nyie watu, mbona mnawaza maovu moyoni mwenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiwaze maovu moyoni mwako. Kwa hiyo ni karama yani ya maarifa. Kwa hiyo hata kama mtu anakufurahia, unaona kufurahia, anakuchekea, lakini ana mawazo mengine, kwa karama hii utajua kwamba huu ni mtego, anachokiwaza ni kitu kingine kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende karama ile ya tatu, hiyo ilikuwa ni ya neno la maarifa. Unaweza ukaongeza nani kwenye neno la maarifa, ongeza mfano huu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 20 mpaka 27. Hii hapo anazungumza habari za Naamani, nafikiri wote tumewahi kuzisoma. Naamani alienda Israeli kwa ajili ya kuomba uponyaji, akutana na mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia akajichovye Yordani mara ngapi? Mara 7. Pamoja na ubishi mwingi na nini, lakini akafanyaje? Akajichovya. Alipojichovya akapona. Na yule Naamani alileta zawadi nyingi. Wataalamu wamefanya mahesabu, wanasema kwa fedha ya kwetu ni bilioni 7 na milioni 800. Hizo ni zawadi kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu mfanyaje? Amemponya. Lakini kulikuwa na siri kwenye ile zawadi. Haleluya. Zawadi zina siri, watumishi wa Bwana Yesu. Sawa? Zawadi zina nini? Zina siri. Usiwe mwepesi kupokea zawadi na kushangilia. Huyu jemedari aliyekuwa anaitwa Naamani, ile zawadi alikuwa ameenda kuitoa sadaka kule kwa miungu yake, alafu ndo anakuja kutoa kwa nani? Kwa Elisha. Kwa manake madhara ya ile miungu yatahamia Israeli. Ndiyo tafsiri yake. Haleluya. Haleluya. Sasa Elisha kwa sababu alikuwa na neno la hekima, neno la maarifa, alikuwa anajua hayo mambo. Akamwambia hii hatupokei, wewe nenda nayo katoe kwa Mungu wako. Basi Naamani akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfanyakazi wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Alikuwa anaitwa Gehazi. Nazungumza kwa habari ya zawadi. Nimetoka kwanza kule kwenye neno la maarifa. Naona haka kuna namna kamekuja nikwambie. Haleluya. Huyu Gehazi akaenda mbio. Akasema haiwezekani. Hela zote hizi tuziache hivi hivi, haiwezekani. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina story ya watu ambao ninawafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi, kuweni makini na vitu vinaitwa nini? Zawadi, hasa za vyakula. Mtakula vitu ambavyo vitawapa shida maisha yenu yote. Mtauza hatima kwa sababu ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu fulani alikuwa anaolewa. Sawa? Alikuwa anaolewa. Sasa kabla hiyo mchakato wa kuolewa na nini, kuna kijana alikuwa anatamani pia amuoe. Na aliapa kwamba lazima atamuoa. Lakini alikuwa hamtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya harusi, harusi kapangwa na nini, kaenda na yule ambaye alikuwa anamtaka yule binti, na alikuwepo kwenye harusi, na alileta na zawadi. Alileta zawadi ya saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiniulize aliitoa wapi. Basi harusi kaisha, wakapewa zawadi, wakafurahia, wakaenda honeymoon, wakakaa, wakamaliza siku walizoweza kukaa, wakarudi nyumbani, wakakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wakasema ngoja tufungue sasa zile zawadi zetu. Haleluya. Kwa hiyo wakafungua zawadi zote, wakakuta na saa moja ya kike nzuri ya gharama. Mwanamke akaivaa. Haleluya.
Yalipoivaa akili yake yote ikabadilika. Anataka kwenda kwa yule aliyekwenda kutafuta. Sasa nikomee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Gehazi alipoenda kwa Naamani, akamwambia bwana, yule bwana amefikiwa na wageni na nini, nataka umpe. Naamani akampa. Sasa Elisha kwa neno la hekima, kwa neno la maarifa, alikuwa anajua Gehazi ameenda wapi, na alimuuliza ulikuwa wapi? Akasema nilitoka kidogo. Akasema kwani ulipoenda kwa yule jemedari macho yangu hayakwenda pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amefanya kama siri, lakini anashangaa siri imeshafika huko kabla yeye hajafika. Neno la maarifa. Kwa hiyo kwa neno la maarifa utafunuliwa mambo mengi. Haleluya. Na ukiona kuna mtu ana mambo yako usishangae. Neno la maarifa. Usipige ramli. Twende karama ya tatu. Naona kama leo tutaishia hiyo ya tatu. Twende hiyo karama ya tatu kwenye hilo hilo kundi. Tumesema ni kupambanua roho, si ndio? Kupambanua roho. Kupambanua roho. Nizungumze kwa habari ya unabii, nizungumze kwa habari ya neno la Mungu, nizungumze kwa habari ya ufunuo wote. Ukisikia chochote kinachoitwa unabii, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumie hiyo lugha ambayo inaeleweka. Chochote kinachoitwa unabii, chochote kinaweza kuwa moja ni matakwa ya mtu binafsi. Sasa hivi janja janja ziko nyingi. Haleluya. Sasa naona mtu ananunua gari, hata hajaona popote, ni yeye amefanyaje? Amesema. Lakini namba mbili, shetani anaweza kuleta jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko, kuna mahali Daudi alipigwa na Mungu kwa sababu alimsikia shetani akimwambia hesabu watu. Kuhesabu watu sio shida, ila shida agizo limetoka wapi? Haleluya. Kwa shetani. Ya tatu ndiyo ya Mungu, aliyesema ni Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya kupambanua roho, tunapozungumza kwa habari ya kupambanua roho, tuna maana ya kutambua kwamba hili neno au huu nabii au hichi kinachosemwa kimetoka kwa mwanadamu, kimetoka kwa Mungu au kimetoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja alienda benki kutoa fedha. Alipoenda kutoa fedha, kumbe kuna watu walikuwa wanafuatilia mpaka wakajua ametoa shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akamwendea nyumbani kwake, wakamwambia, mama, Bwana ametuambia kwamba utupe fedha ulizo nazo. Haleluya. Ndipo utakapofanikiwa. Wakamwambia, hadi Bwana ametuambia umetoka benki, umetoa kiasi fulani. Si una taarifa za kweli, lakini zimetoka wapi? Mwanadamu. Haleluya. Soma Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka 18. Neno la Bwana linasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Kumbuka ni kijakazi ana pepo wa uaguzi, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kwa alikuwa na pepo la uaguzi. Kama ni pepo, pepo linatoka wapi? Ni mwanadamu, ni shetani au ni Mungu? Ni shetani. Kwani kuna mapepo mazuri? Sawa. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa Ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kwani haya maneno yana shida? Kwani haya maneno yalikuwa ya uongo? Ni ya ukweli. Shida sio kilichosemwa, shida chanzo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kukuambia wewe utafanikiwa sio shida. Shida chanzo. Chanzo. Kwa hiyo huyu alizungumza vizuri kabisa kwamba akina Paulo ni watumishi wa Mungu na kazi yao ni moja tu, kuhubiri habari za wokovu. Alizungumza vizuri, lakini alikuwa na pepo la uaguzi. Sasa Mtume Paulo kwa karama hii ya kupambanua roho au kutambua roho, aliona kabisa anayezungumza sio Mungu, anayezungumza ni pepo, na ndio maana akamkemea. Haleluya, haleluya. Nataka kusema nini watumishi wa Mungu? Nataka kusema kwamba sio kila unachokiona kizuri kina chanzo kizuri. Sio kila madhabahu unaiona ni nzuri ina chanzo au ina siri nzuri. Haleluya. Sio hivyo, sio hivyo. Mbona nazungumza tu maneno ya Mungu? Yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Yaani shetani haipi shida kuja kwako kama malaika. Nimemwona malaika. Lazima na kupambanua roho. Vingine utakuja kusujudia nani? Shetani. Utakuja kusujudia mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko si yako wazi kwamba watakuja kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Si yako wazi. Lazima sasa ujue kwamba huyu aliyekuja ni kondoo kweli au ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Kupambanua roho. Yaani usipoweza kupambanua roho utahangaika. Utakuja kuwasikiliza hata watu ambao hukustahili kuwasikiliza. Utakuja ubebwe na watu ambao hukustahili hata kubebwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabakia tu, lakini alikuja vizuri, alikuja na maneno mazuri. Yalikuwa maneno, zilikuwa ni kampeni tu. Sasa kampeni zimeshaisha. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo lazima uombe hii karama kwamba Mungu akupe neema ya kuwa na uwezo wa kupambanua roho, wa kujua hili mwisho wake sio uzuri. Maandiko anasema kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Sasa unajuaje kwamba mwisho wake ni njia ya mauti? Kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi niliposoma habari ya tuliyosoma kwenye Matendo ya Mitume 16, niliwaza kibinadamu kabisa, nikasema hivi, kwa mfano umeenda mahali ambako hawakujui, alafu kutane na mtu anasema huyu ni mtumishi wa Mungu, amekuja kuwahubiria habari njema. Nataka nikwambie, unaweza ukajiona lijitu kwamba kumbe hadi huku najulikana, kumbe hadi ulimwengu wa roho nanijua, kumbe ni pepo. Kumbe ni kapepo kala kuchota upepo tu, pepo. Sasa Paulo alipogundua ni pepo akakemea, na maandiko yanasema akamtoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitaabishwe na maneno mazuri ya watu. Usitaabishwe na maneno mazuri ya watu. Na vyovyote tu, vyovyote tu.
Hakuna mtu atakayekutaka aje kwa maneno mabaya, hayupo. Hata kama hana akili nzuri, hayupo. Sawa, watumishi wa Bwana Yesu, hayupo. Haleluya. Mabinti zangu mnanisikia? Hata wale ambao hawana mpango wa kuoa watawaambia nitakuoa. Hana mpango wa kuoa, lakini nitakuoa. Msitaabishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simame. Hebu simama. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Mema damu. Yo inanena mema. Mema damu. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Yo inanena mema. Mema damu. Damu inatutakasa. Hiyo damu yake inatutakasa. Kasa damu. Hebu nyosha mkono wako juu, mkono wako wa kuume nyosha juu, mwingine weke kifuani pako, alafu tamke maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ulionipa kujifunza mambo haya kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninakushukuru, ninakushukuru na ninaomba karama hizi zifanye kazi kwenye maisha yangu, zitende kazi kwenye maisha yangu, ziwe halisi kwenye maisha yangu. E neno la hekima ukae kwangu, e neno la hekima utende kazi ndani yangu, utende kazi ndani yangu, unifunulie hekima ya kimbingu, hekima ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. E neno la maarifa ukae kwangu, ukae kwangu, ukae kwangu, unifunulie maarifa ya Roho Mtakatifu, unifunulie maarifa yale ya kimbingu, yale nisiyoyajua na ninayopaswa kuyajua. Bwana unijulishe kwa neno la maarifa, kwa neno la maarifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba uachilie ndani yangu karama ya kupambanua roho, nipambanue ya wanadamu, ya shetani na yatokayo kwako, niyajue yote, yawe dhahiri kabisa, nijue mitego yote ya adui shetani katika jina la Yesu. Unaweza kuomba kwa kinywa chako sasa, mwambie Roho Mtakatifu kwamba kujaze kabisa. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze, mwambie Roho Mtakatifu nijaze, na uachilie karama zako ndani yangu, na uachilie karama hizi tatu ambazo tumeweza kujifunza ndani yangu, na achilie kwenye maisha yako, ziwe halisi kwenye maisha yako, zitende kazi kwenye maisha yako, ziwe dhahiri kwenye maisha yetu. Rika pasanda kandarabosika rika rabakandarabosaya, katika jina Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mwokozi na mfalme ajabu Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatufundisha, kwa sababu unatufundua, kwa sababu unatupa maarifa ili tuweze kukua, ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kuwa na ufahamu mpana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umesema nasi, asante kwa sababu umezungumza nasi kwa namna hii. Roho Mtakatifu rikarozakata yandera bakanta orakasanda karamanda yandoriakandarabasaya ikazanda koryabakanta manto korabakanda rabasika ikando sanda rabapa rando korakanda rabasika ikando sanda rabapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karama ile Bwana ya neno la maarifa, ya neno la maarifa, ya neno la maarifa itende kazi ndani yangu, itende kazi ndani yetu, itende kazi ndani ya watu wako, itende kazi katika kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karama ya maarifa ninakuita kwa jina la Yesu, ninakuita kwa jina la Yesu, ninakuita kwa jina la Yesu. Uwe dhahiri kwenye maisha yetu, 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 uwe dhahiri kwenye maisha yetu. Ikarabakandaraboshakata orakazandarakandarabasaya ikarabakandekerakanta mandokoriakandarabasakata ikarabakandarabasuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karama ile ya neno la hekima, karama neno la hekima, karama neno la hekima, karama neno la hekima itende kazi ndani yangu, iwe dhahiri ndani yangu. Hekima ya kimbingu, ijae hekima ya kimbingu, ijae hekima Roho Mtakatifu, ijae hekima Roho Mtakatifu, ijae hekima Roho Mtakatifu, hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya Roho Mtakatifu. Rakasakataramakanda orakataramanderebakando mando kurakanda rabasika rikabazanda ndarabakando mando kuriando ruboshanda rababa rikaruzande karokazanda yando rokozanda bakando mando kuriando rubosaika rikabazanda bakando mando kuriando rubosakata wezakataramakanda rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karama ya kutambua roho, karama ya kupambanua roho katikati ya roho nyingi, katikati ya uharibifu mwingi, katikati ya walimu na manabii uongo, Bwana utupe neema, karama ya kupambanua roho, karama ya kupambanua roho, karama ya kupambanua roho itende kazi ndani yetu. Tende kazi ndani yangu, tende kazi ndani yetu, tende kazi ndani yangu, tende kazi ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikarokanterebosha erakozanda kando ando koria kandarabosa rando rokozanda rabakando mando koriando robosaika rikarabakanda rabasaya orakazanda kanda yakatara kantaraba yandere kando korakando mando koriando roboseka rikarabashakaturia bakanta Rikazakaturia bakanda rababo. Sante Roho Mtakatifu, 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 ujae kwa wingi ndani yetu, ujae kwa wingi ndani yetu, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mwokozi na Mfalme Yesu, Mwokozi na Mfalme Yesu, Mwokozi na Mfalme Yesu, ujae kwa wingi ndani yetu, katika Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwokozi Yesu, asante. Mfalme ajabu, asante. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Rika poshakata kora pasakata rakakasakaterebakando mando koriando robosaika rika rabashanda rababo rando rokozanda mando korikando robosika. In the mighty name of Jesus, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mfalme ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu liye, asante Mungu mwema. Nakushukuru Bwana Yesu.